Baba, hiki ni nini sasa? Yaani sasa hivi wewe sasa ndo umetawala hapa nyumbani mpaka unamcontrol mke wangu, unataka kumfukuza mke wangu kwa sababu ya nini? Hivi yule mwanamke nimemuoa mimi au umemuoa wewe? Yaani kashakuwa mwanamke wa wote sasa. Yaani unafanya unavyotaka wewe. Mzee, I say mimi mwenyewe nimekuchoka. Haiwezekani mke wangu kila siku analalamika, kila siku analalamika. Hana amani humu ndani. Mbona ambapo ulikuwa ujaje wewe, mbona ilikuwa haikuwa hivyo? Eh? Baba, ni nini hicho unakifanya?
Kelele. Unanikomea babako. Unanikolomea. Mke wako na baba bora nani? Nitakupa lazi sasa hivi. Sipendi unikolomee. Mimi sio mtoto mwenzio. Sipendi. Nitakupa lazi sasa hivi. Au nabisha nifungue msuli nikupe lazi. Sipendi. Mimi hapa nitaondoka. Kama ukitaka nikae mimi hapa, mke aondoke. Mimi nakwambia. Mnanyasa. Unipendi mimi. Mimi unipendi. Unampenda mkeo. Unanyasa mimi kwa sababu nyumba yako umejenga mwenyewe. Mimi nimekuja kwa ajili yako, sijakuja kwa ajili ya mkeo. Mimi unanyanyasa mimi. Unipendi. Wewe unipendi. Utaona, utaona. Wewe ninyanyasa tu. Tunajua mwanzo na mwisho. Sawa. Mimi ananyanyasa mwanangu kwa ajili ya mwanamke. Hapa ataondoka tu. Nitafanya figisu ataondoka tu. Hapa ataondoka. Nitabaki mimi kama mimi. Ataondoka tu. Mimi ndo mzee chako. Mwingine photocopy. Figisu hizi ataondoka tu.
Baba na mama mlale salama. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu yatakwisha.
Wewe mzee mbona? Wewe mzee jamani, mimi kwani nimekukosea nini eh? Nimekukosea nini jamani?
Zanga zanga. Changamka changamka. Toka.
Yaani mtu ni mtoto mume wangu hajui jamani kweli.
Twende chini, twende, toka toka. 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 We, rudi huko. Nakuomba hapa uondoke. Sikutaki nikuone kwenye nyumba.
Hivi mzee unajielewa kweli? Eh? Mume wangu akija kugundua hii tabia ambayo unanifanyia, unadhani atakuchukuliaje wewe?
Ananisikiliza mimi babake mzazi nilimlea mimi.
Unadhani mimi ninavyompa au na wewe unavyotampa mwanao?
We, na unaondoka. Kwanza mtunye mfupi, mkiza mtoto atakuwa kama stuli. Mwenzangu mwanangu mrefu. Okay? Anga dela limekuvaa kama uko juu ya enga. Ondoka.
Mimi siondoki.
Ondoka.
Mpaka mume wangu aje ndo mimi niondoke humu ndani.
Mimi ananisikiliza mwanangu. Mimi ndo hii nyumba naimiliki mimi. Nishampatia toto lingine bonge la toto. Ondoka usiniangalie macho kaguruguja wewe. Mwangalie mdomo kachichunge. Pua bwiko kaptura baba nenda wewe. Ala pumbavu wewe. Kandaki kandaki kandaki. Hapa kwako. Mwangalie. Mbaya miguu kaa upinde. Kandaki utaondoka tu. Kula leki usije kutuzalia mtoto hapa kama kisturi. Mimi mwenyewe babu yake mrefu. Mwangalie hivi mbaya. Mwangalie shingo lake vile. Kama pila la mavi. Mwana mtoka pabaya we, mwandazimu we. Pumbavu wewe. Hapo uone kama kituo cha polisi. Mama vipi?
Safi, zakako.
Haya, mabegi yako wapi?
Sasa mabegi ya nini mzee wangu eh? Akati mimi nimetoka kote huko najua kabisa nakuja kuonana na wewe hapa. Eh? Najua kabisa ndio naenda, lakini mazingira ya kule sipajui mimi. Sijui mazingira yamekaaje, sijui kuna amani ya aina gani. Si nikae hata siku mbili tatu ndo niende nikachukua mabegi.
Hilo nalo la muhimu. Yule msichana mimi nishantimua. Sasa kwenda pale wewe moja kwa moja unaenda kukaa.
Unatulia pale tena kwako. Kikaragosi mimi nishakitimua, kikaragosi kinishakitimua.
Hayo ndio mambo yangu sasa.
Eh? Utulie.
Kwa naenda kuenjoy mwenyewe kwenye ndoa yangu.
Sasa nyumba ya kifahari. Haina kupoteza muda hapa sasa hapa.
Twende sasa, tunasubiri nini?
Unaenda kuangalia hali ya hewa, mabegi utafuta baadaye.
Mabegi nitayafuata. Yaani hayo mabegi mimi haina shida. Nikae siku mbili tatu tu niangalie mazingira. Mwanaume ananipenda, atanijali, nitapata ninavyotaka.
Akikuona tu anakupenda, lakini hata mabegi ni haja atakununulia. Yule ana hela.
Kweli eh?
Atakununulia kila kitu.
Basi twende, mimi naenda na dela langu moja.
Basi sawa.
Sawa.
Twende mama, tu huko moja kwa moja. Mama karibu. Hii ndo nyumba ya mwanangu na huu ndo mjengo wake. Na ndo utakuwa mama mwenye nyumba hapa. Hii nyumba yetu ya kwake. Eneo lote la kwake. Usiwe na pressure wala nini.
Sawa, lakini mzee wangu usije ukawa unanipiga changa la macho. Kwa sababu hata mume mwenyewe sioni yuko wapi. Wewe mume yuko wapi? Wewe usije ukawa ndo mume mwenyewe wewe.
Ha? Mimi siwezi, mtu mzima, umri ushaenda. Mimi nikupeleka wapi mtoto mdogo kama wewe? Wewe Mabugu? Wewe! Mimi unakaa ndani kama mwali. Huyu hapo huyu. Huyu ndo mwanangu. Hana mke wala nini. Nakuchagua wewe mkwe wangu hapa. Usimuongeleshe. Ukimuongelesha huyu ana mambo mengi kama ungangano. Cha muhimu, twende ndani nikakuonyesha chumba chako, sebule, kila kitu. Utawale mama. Na nyumba inakufaa, bonge la mtu. Yule wa kwanza alikuwa hivi kindululu, alikuwa mfai, alikuwa anaharibu nyumba yule. Wewe ndio inakutosha, umejaa. Twende mama, tangulia. Changamka mama, mjengo ndo huo. Mama vipi na hizo nguo? Yamekuwa hayo.
Sikiliza mzee. Acha kufuatilia maisha ya watu. Fanya mambo yako. Unijui sikujui.
Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha,
Haya. Wewe mzee vipi? Mbona hujapika kwa ndani? Kweupe?
Usimsimame unijui.
Wewe tusizoeane. Ile ni kazi yako ya kunipikia mimi, sijui umenielewa? Haya haya. Kapike.
Wanawake si wanapika.
Tunabishana mzee? Natoka. Naenda hivi, nikirudi nikuta hujapika, huna bahati. Huna bahati. Nyanyuka. Nyanyuka wewe, vipi wewe?
yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha.
Muoga.
Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya. Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, Kwani nimekosa nini? Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi.
Mwanangu, nimekuita hapa, naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Akili yako yote ihamishie hapa. Huyu mke huyu nimemleta jana. Ah! Huyu si mwanamke. Ananipiga. Ananinyima chakula mimi, ananitesa, antia masingi, anatoa makucha kama simba. Ah! Mimi naumia mwanangu, badala nikwambie, nilikuwa naficha kile nikwambie. Ananitesa mimi. Eh? Mimi kunitia masingi, mtoto mdogo yule kweli. Anyasa kijinsia. Sio siri mwanangu, ananyasa kijinsia, naumia, anateseka. Ndio mwanangu leo nakwambia. Hayupo, ndio nakwambia hivyo.
Baba, mimi mwanamke mwenyewe mimi nishampenda na sijaona kasoro yake yoyote. Sasa sijui tofauti zenu nyinyi ni nini, lakini mimi ndo hivyo nishampenda.
Si muache.
Nimwache kivipi? Baba, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, na mimi hivyo vitu sijavizoea kabisa. Kwa hiyo niache, si tuendelee kuenjoy.
Tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi.
Huyu mimi nimwambia ukweli, lakini anashinda kuniambia ukweli.
Kwani nimekosa nini?
Huyu atakuwa anapigwa ndani huyu.
Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi.
Sema anaogopa kuniambia. Naanza kupigwa mimi hapa, naenda kupigwa yeye ndani. Huyu anaficha atakuwa siri. Eh? Nenda kumwambia huko ndani.
Kwani nimekosa nini? Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya. Ndugu binadamu wabaya.
Wewe, we mzee wewe. Hivi wewe umekaa hapa mpaka sasa hivi. Kuna ndani hujafua. Si nimekwambia fua wewe?
Nafua mimi kweli?
Ah, nguo zangu zenyewe za ndani hujafua. Unategemea mimi natokaje? Natokaje navani? Nyanyuka, inuka, inuka.
Mzee, vipi tena, mbona umebeba mabegi? Wapi?
Mzee wangu. Vipi tena? Eh? Mwendo. Sasa nisikize mzee wangu. Kuna muda inabidi utumie vizuri halmashauri yako ya kichwa. Usiparamie paramie vitu usivyovijua. Eh? Ah, sasa aibu yako hiyo. Mimi nataka kuniwezesha na yule jamaa. Huyu mwanao mimi ni rafiki yangu. Usichokijua mimi ni askari, nina familia, nina watoto, nina mume. Ha? Sasa unataka kuniwezesha kwa yule kaka. Yule rafiki yangu, na hii kazi mimi nimepata kwa sababu yake. Mke wake maskini ya Mungu hana shida, hana iana, ana upendo wa dhati mzuri tu. Ha? Faza, unafeli wapi? Yote niliyokuwa nikikufanyia wewe ilikuwa kama kukufunza adabu. Kwa hiyo mzee wako bwana, mambo ambayo anayataka kuyafanya kuhusu mimi na wewe ndo kama haya. Lengo lake ni kumtimua mke wako nyumbani, alafu mimi ndo niingie niwe kama mke wako. Hasa alivyonielekeza nilivyojua ni wewe, nikaona siwezi kufanyia vitu kama hivyo. Sio, unielewa?
Ujue mimi kuna ugomvi ambao unaendelea pale ndani. Kila siku yeye na mke wangu ni kugombana, lakini nilikuwa sijajua ni nini, ndio maana sikutaka kuingilia kati. Sijui aidha ni baba yangu ndo anayeanzisha ugomvi au mke wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nimeliacha tu hivyo hivyo, sielewi kinachoendelea.
Mke wako yule hana shida kabisa, shida ni baba yako. Sio, unanielewa? Baba yako yule ana shida. Lakini mimi nina plani moja. Sawa? Wewe ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, umenisaidia sana mpaka nasimama kwenye cheo changu nilicho nacho cha uaskari. Wewe ndio ulikuwa sababu. Mimi nataka nikusaidie. Wewe acha mimi nije pale nyumbani. Sawa? Yeye ndio lengo lake mimi nije nyumbani. Acha nije pale afu mimi nakuja kumfunza adabu yeye. Siku nyingine mtoto wa kiume hapangiwi mke. Muache nafsi yake iamue, usiparamie paramie mzee wangu.
Lakini babangu, mimi nimekusamehe kila kitu.
Kwa mimi ninachokuomba, chukua begi turudi ndani. Usifanye hivyo bwana. Achana nayo yote, ni ya kupita tu.
Si unaona binti ya watu hana shida yoyote mzee wangu. Shida ulikuwa unaileta wewe. Yaani wewe ndio ulikuwa shida. Sasa vipi? Unajisikiaje? Au turudie tena mazoezi?
We!